Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 na mstari wa 9, lakini jitahidi nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali wajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wa watoto wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 tanzia ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 14. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu zako zitakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka. Mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kitabu cha Petro wa pili sura ya 1 na ule mstari wa 8 na ule mstari wa 9. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Nitarudia mstari wa 9. Maana yeye asiyekuwa na hayo, yapi hayo tutayafahamu, ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Yule jirani yako, na wewe huwezi kuona mbali, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Na kingine anasema amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani, kana kwamba kuna dhambi za sasa. Kama kuna dhambi za zamani, maana yake kuna dhambi za sasa. Asubuhi ya leo nataka niongee na wewe kwa kifupi kwa habari moja tu, kusahau. Mwambie jirani yako kusahau. Kusahau ni adui ambaye alitembea na wana wa Israeli maisha yao yote. Kushindwa kwao, kurudi nyuma kwao kuliambatana na kusahau. Katika taifa la Israeli lilipotoka katika ile nchi ya Misri, kulikuwa na maadui ambao waliwafuata nyuma. Wa kwanza ambao tunaona kama maadui waliolifuata taifa la Israeli walikuwa ni Wamisri wenyewe, jeshi la Farao. Biblia inasema ya kwamba katika ile sura ya 14 wana wa Israeli walipokuwa wanapunga upepo, wanakula maisha, mbele yao kuna mlima na pembeni yao hapa kuna bahari ya Shamu, hii tunaoifahamu leo, wengine wanaita Red Sea. Hiyo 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 hiyo, walikuwa katika dunia hiyo hiyo Ambao na wewe katika udongo huu, sema tu katika eneo jingine, wanakula maisha, wanashangilia ukombozi wao, wakisema ya kwamba hey, tulikuwa watumwa, ona sasa tuko huru. Lakini ghafla wakaangalia nyuma, wakayaona majeshi ya Farao, majeshi ya Misri yanawafuata. Ndipo ambapo mlima ulionekana hauna maana. Mwanzoni walikuwa wakifurahia upepo kutoka katika mlima, lakini ghafla wakaona mlima ni tatizo, kwa sababu hawawezi wakakimbia wakaupanda. Ghafla wakaona ile bahari ya Shamu, ile breeze, ile hali ya hewa, ule upepo mwanana ule uliokuwa unatoka, wakaona ni tatizo, kwa sababu hawawezi kuvuka, wakaanza kulia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu adui wa kwanza aliyekuwa anawasumbua alifia baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifia baharini. Huyo ni adui ambaye alifia baharini. Lakini kuna maadui ambao hawakufia baharini. Wana wa Israeli walipopita ile bahari ya Shamu na wale maadui walipofuatilia. Unajua uzuri wa adui ambaye unamuona kwa macho hivi, waga anamalizwa mapema, kwa sababu huwa anapenda kujilinganisha na wewe, kwa sababu huwa anapenda kupambana na vitu ambavyo ulivyo navyo. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walivyoonekana wanaingia katika bahari ya Shamu, adui naye akasema, ha, kama ni hivi hata mimi naweza. Ndivyo ambavyo adui yako amekuwa akifanya hivyo. Lakini nayo habari njema, kila mtu anayekufuatilia unamuona huwa kuna mwisho wake, wala huhitaji kupambana naye. Mtu mmoja aseme amen. Mwambie jirani yako, kila anayekufuatilia huwa anaishia pahali fulani pazuri, unamsahau kabisa. Mtu mmoja aseme amen. Wala uhitaji kupambana. Tatizo ni kwamba, sikiliza nikwambie, wana wa Israeli wangepata shida sana kama jamaa wanakuja sio, alafu wakageuka wakaanza kushambuliana naye. Hilo ndio tatizo linalokuponza, unashambuliana na adui. Nazungumza na mtu hapa moja, tatizo hilo ndio hilo, unashambuliana na adui. Sikiliza, wewe unatakiwa kusonga mbele. Ndio Mungu alivyowaambia wana wa Israeli na Musa, songa mbele, kwa sababu adui ana jambo moja tu, akucheleweshe, akusumbue, akutoe kwenye mpango. Sikiliza, ni wana wa Israeli ndio waliokuwa wanakwenda nchi ya Kanaani, sio wa Misri. Ni wewe ndio unayejua unakwenda wapi, sio adui yako. Adui yako ndiye atakayekuja kukuchelewesha kama utaamua kupambana naye. Unajua mimi nahubiri kwa habari ya kusahau, alafu kwa kwingine nakwenda kote pale, lakini naamini kuna mtu hapa, kuna kitu fulani anajifunza. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo kukatisha hadithi hiyo, yule adui akawa amemalizana, ameishia. Lakini wako maadui ambao waliendelea kukaa na wana wa Israeli. Mwingine unamfahamu, kusahau, aliendelea pamoja nao, ambayo tutamzungumza leo. Lakini yuko mwingine, manunguniko. Wana wa Israeli waliendelea kunungunika kila walipokutana na tatizo, manunguniko ya kuisha kwao. Huyo adui bado unaye na wewe, shida ndogo tayari umeshanungunika. Wapendwa hanijali, Mungu kama hanioni, kwa nini kwa wengine tu, mbona sio kwangu? Mbona mimi ndo nipate tu mambo haya, mbona wengine hawayapati? Hiyo ni adui ambaye aliendelea kuwafuatilia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifikiri kwamba yule adui wa macho wanayemuona, Misri wanayemuona, ndio threat, ndio hatari, lakini kumbe kulikuwa na maadui wengine wa kimya kimya. Mwambie jirani yako kuna maadui wa kimya kimya. Usipowajua hao ndio wabaya, watakuangusha. Walikuwepo maadui waliofuatilia wana wa Israeli. Mwingine anaitwa manunguniko.
Lakini kuna adui mwingine alikuwa anaitwa kutokuamini. Pamoja na kwamba wana wa Israeli waliyaona matendo makuu ya Mungu aliyokuwa akiyafanya, lakini kila walipokutana na tatizo, kutokuamini kuliinuka, kutokuamini kuliinuka katika maisha yao. Adui mwingine ambaye aliyekuwa anasumbua taifa la Israeli anaitwa kukosa uvumilivu. Unajua, Musa alipokuwa ameenda mlimani kupokea zile amri, alikaa huko siku 40. Siku 40 zilitosha kubadilisha mwelekeo wana wa Israeli. Wakasema, huyo Mungu aliyemtuma Musa akaja akatuambia tunaingia katika nchi ya Kanaani, huyo hatujui alichomfanyia huyo Musa, yaliyompata Musa sisi hatuelewi. Sasa tunafanyaje hapa? Tujiongeze. Mwambie jirani yako kujiongeza. Sio kila kujiongeza kuko sawa sawa. Angalia unajiongezaje. Sema amen. Wakajiongeza wakasema tunafanyaje? Tunatengeneza ndama. Anatutoa aturudishe katika nchi ya Misri. Sikiza, adui mwingine waliokuwa nao hawa jamaa ni kumbukumbu ya kule walikotoka. Kila walipokuwa wanakutana na tatizo, tunakumbuka Misri, tunakumbuka matango, tunakumbuka nyama, tunakumbuka vitunguu saumu. Alafu sasa hivi fulani na fulani na fulani wanavipenda. Anasema tunakumbuka haya. Walikuwa wanakumbuka wanapolinganisha. Sikiliza, kuna tatizo moja kubwa sana au adui mkubwa sana ambaye huwa anawafuatafuata watu wa Mungu unapolinganisha maisha fulani na maisha fulani, utaishia kwenye kuhuzunika, utaishia kwenye kuona sasa hivi haifai, utaishia kuona kama sasa hivi Mungu hakuoni, utaishia kusema sasa hivi mbona ilikuwa zamani ilikuwaga hivi. Lakini ukiangalia ni kweli kulikuwa na nyama, ni kweli kulikuwa kuna matikiti, ni kweli kulikuwa kuna vitunguu saumu, ni kweli kulikuwa na kila ambacho walichokuwa nakitaka, lakini pamoja na kazi ngumu, pamoja na uchungu, pamoja na tabu nyingi, pamoja na kusumbuliwa kwingi, pamoja na kutumikishwa kwa jinsi yote ambayo Wamisri waliwatumikisha, lakini hayo yote waliyaona ya kwamba hayana maana yoyote ile kulingana na safari waliokuwa nayo. Leo tutakwenda kuongea kwa habari ya adui huyu ambaye aliwafuatilia wana wa Israeli hata walipoingia katika nchi ya Kanaani. Kuna wengine unajua walifia wenyewe tu. Mwambie jirani yako, kuna maadui wengine waga wanajifiaga wenyewe tu. Walipoingia katika nchi ya Kanaani, manunguniko yaliisha, kwa sababu sasa kila mtu alikuwa yuko kwake, lakini kusahau kuliendelea kuwafuatilia. Na ndio maana asubuhi nataka tuongee kwa habari hiyo. Biblia inasema hivi, lakini jihadhari usije ukasahau. Ngoja kwanza, kusahau ni kuzuri. Amen. Kusahau ni kuzuri, si ndio? Si ndio mama? Kwa mama kusahau ni kuzuri eh? Hamtaki kukubaliana na mimi? Kusahau ni kuzuri. Wala kwenda leba. Kama kumekuwa ni kama kusema kuna kusahau, ungeenda mara ya pili. Eti mama yangu, ungeenda mara ya pili. Mwambie jirani, kusahau ni kuzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu niambie, huyo rafiki yako ambaye siku moja alikufanyia kitu mbaya, usingekuwa na uwezo wa kusahau, ingekuwaje? Leo ungekuwa unakaa naye, ungekuwa kila unamuona tu hivi mambo fulani yanaibuka, mambo fulani yanaibuka, mambo fulani yanaibuka. Kusahau ni kuzuri, kwa sababu hata Biblia inasema unasahau, unasamehe kwa jamani.
Sasa mchungaji, mbona unatuchanganya? Unasema kusahau ni adui, halafu hapo unasema kusahau ni kuzuri. Unajua kusahau sio kuzuri sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukasahau jambo lako la maana sana kwa sababu tu ya kusahau ikakugharimu. Unajua wakati mwingine kusahau sio kuzuri sana, kwa sababu unaweza kuonekana huna maana yote, kwa sababu fanyaje jamani, umesahau. Unajua kusahau sio kuzuri kwa sababu unaweza ukapoteza jambo lako zuri sana. Ulikuwa umeitwa kwenye interview, ukaambiwa njoo siku fulani, halafu ukasahau, ukakosa kazi kwa sababu ya mambeji yanao. Kusahau sio kuzuri. Haleluya! Kusahau ni silaha, inategemea ni nani anaitumia. Hata Mungu anasema hivi, nimeyasahau madhambi yako, nimesahau nini? Dhambi zako, wala sitazikumbuka. Maana mtu ambaye hazikumbuki, maana yake amezisahau, hazipo kwenye kumbukumbu yake. Hebu fikiria, Mungu asingekuwa anasahau, ungeweza kusimama mbele yake? Mtu mmoja aseme amen. Mwambie tunaelekea wapi? Mbona hapa pamoja? Yaani kwenye mahubiri yetu tunaelekea wapi? Tuchukue kusahau au tuweke pembeni kusahau? Eh? Kusahau eh? Haya. Wana wa Israeli, ngoja nikuthibitishie kwamba adui huyu aliwasumbua hata baada ya kuingia katika nchi ya ahadi walioahidiwa. Kitabu cha Nehemia. Hapo pale nikwambie nini unatakiwa kufanya. Kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ile ya Nehemia iko baada ya Ezra, na Ezra iko baada ya ile mambo ya Nyakati wa Pili, kuna Ezra alafu Nehemia. Sura ya 9 na ule mstari wa 16 na mstari wa 17. Nehemia sura ya 9 mstari wa 16 na mstari wa 17. Lakini wao na baba zetu, yani hao waliowatangulia hawa ambao saizi wanafanya haya maombi, wakatakabari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako. Mstari wa 17, ila walikataa kutii, hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao, lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Haya ni maombi ambayo Nehemia anayafanya kama mwandishi, anayafanya kwa sababu gani? Alipokuwa anaomba haya maombi, hawa watu walikuwa utumwani kwa mara ya pili. Na nasema hivi, tatizo lililokuwepo, hawa jamaa hawakuyakumbuka matendo makubwa, maajabu yako Walisahau hawa watu, ndiyo maana tumefika hapa tulipo. Wakaasi, wakashindwa kutii. Kwa sababu gani? Kama wangeyakumbuka matendo makuu ambayo wameyafanya, kama wangekumbuka hawa watu wametoka wapi, kama watu wangekumbuka ni mambo gani ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yao, wasingesahau. Na kama wasingesahau, wangeendelea kulishikilia na kulitenda neno lako na kuzishika amri zako. Lakini hawa watu, kuna mdudu aliingia katika maisha yao, anaitwa kusahau. Ndio maana Musa anazungumza na watu hawa, anaambia, wapendwa, jihadharini, jilindeni sana roho zenu, msije mkasahau. Mwambie jirani yako, kwenye maisha kuna uwezekano wa kusahau mambo ambayo ni ya muhimu sana, halafu ukang'ang'ania mambo ambayo hata hayakuhusu. Shetani alichokifanya ni hiki, anatumia kusahau hivi. Usisahau mtu ambaye amekukosea. Anahakikisha wewe sio msahaulifu kwenye nini? Kwenye mambo ambayo yanampa faida yeye. Halafu anahakikisha ya kwamba kama ni mtu amefanya wema wote, wema wake wote usahau, ila ukumbuke tu mabaya. Huyo mtu hata kama akitembea ataonekana kwako hafai. Sasa ni kwa sababu gani? Umesahau mema yote aliyoyafanya. Shetani ameinua ubaya, ndio ukumbuke. Usiusahau ubaya aliyofanya. Na Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 21. Warumi sura ya 12 na mstari wa 21. Biblia inasema hivi, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Niseme tena mara nyingine, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Maana yake nini? Unaweza ukawa na tafsiri yako. Ngoja niseme tena tafsiri hii ikae kwako vizuri. Maana yake hapa mtu anapewa uchaguzi, kuna ubaya hapa na kuna wema hapa. Huyu mtu akianza kukumbuka wema, atauona wema ni una nguvu kuliko ule ubaya uliosimama. Kwa hiyo atatumia wema wa yule mtu kushinda ubaya wa yule mtu. Sasa tatizo lako ulionao ni kwamba unatumia ubaya kushinda wema wa yule mtu. Si kuna mtu ananifuata hapa? Watu wengi sana katika maisha yetu tunatumia ubaya kidogo alioufanya mtu kushinda wema mwingi ambao huyo mtu ameufanya. We are speaking on the same person. Sio kwamba ule wema wewe ndio umeufanya. Ni mtu huyo huyo. Maana mtu huyo kafanya ubaya, mtu huyo kafanya wema. Unachagua lipi? Kutumia nini? Kwa sababu kimoja kitashinda mwenzake. Kama hutaushinda ubaya kwa wema, utaushinda wema kwa ubaya. Kwa hiyo mtu anasahau yale mema, anakumbuka mabaya. Shetani amekuwa akitumia. Maana Biblia inakwambia usamehe na kusahau. Mtu mmoja akaniambia, wewe mpendwa, wewe lisome tu hilo andiko. Nisahau. Naweza nikasamehe lakini nisahau. Dawa yake ndio asubuhi ya leo nimekupa hiyo. Ukimsamehe mtu ukitaka kusahau, kumbuka nini jamani? Wema wake, kumbuka mema aliyofanya. Maana hakuna mtu hapa duniani, hata yule ambaye unamfikiria ambaye hatafanya wema katika maisha ya mtu. Kumbuka basi wema, kwamba huyu yeye tu ni kila siku ni mabaya, kila siku ni mabaya. Kuna kawema fulani vikakumbuke hako, kainue hako, kainuke hako, kawe na nguvu hako, kaweze kushinda ubaya katika maisha ya yule mtu. Mtu mmoja anasema amen. Sasa Biblia inasema jiangalie usije ukasahau. Na uzuri Biblia inatoa sababu ambazo mtu anaweza akazifanya zikamfanya yeye akasahau.
Katika sura ya 8 mstari wa 11, Kumbukumbu la Torati, tuzirudie pale, utazikuta ziko pale. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 nasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Mstari wa 12 anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Jamani, kuna tatizo katika kula na kushiba. Tatizo lililopo katika kula na kushiba ni kusahau na kujenga nyumba nzuri. Jamani, kuna tatizo katika kujenga nyumba nzuri? Hawana tatizo yake, lakini kuna mdudu anaitwa kusahau na kukaa ndani yake. Jamani, kuna tatizo mimi nijenge nyumba afu niache kukaa ndani yake. Na kukaa, unakaa ndani yake, una enjoy maisha. Ndio maana yake anaposema hivi. Anasema hivi, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Jamani, Mungu ametuahidia ongezeko katika mambo ambayo tulionayo. Kuna tatizo katika kuongezeka? Haina tatizo, lakini kuna kusahau. Anasema na fedha zako na dhahabu zako zitakapoongezeka na kila ulicho nacho kitakapoongezeka. Anaweka koma, alafu anaanza hivi mstari wa 14, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa mahali ulikuwa huna kitu. Kwa hiyo anazungumza kwa habari ya kufanikiwa. Sikiliza, mimi ni muumini wa kufanikiwa, lakini najua ndani ya kufanikiwa kuna nini. Kuna mtu mmoja siku moja aliniambia siri hii. Ni hatari sana kama mlikuwa mmeoana kabla hamjaokoka, mume wako akawa ameokoka. Yaani wewe ukaokoka halafu na mume wako akawa ameokoka. Yaani wewe umeokoka na ndugu zako wakawa jamani wameokoka, na wazazi wako wote wakawa wameokoka. Yaani kila mtu anayekuzunguka akawa ameokoka, halafu huna nini jambo lote linalokusumbua katika maisha yako. Anasema hayo ndio majaribu makubwa kuliko mtu anapokuwa amepungukiwa. Huyu jamaa alinichanganya, lakini baadaye, sio baadaye ya hapo hapo, siku kwa siku ndipo nilipoelewa ya kwamba kuna mzizi mmoja unaitwa kusahau. Kama ulikuwa muombaji unaombea ndugu zako waokoke, wote wameokoka. Kama ulikuwa unaombea mume wako au mke wako aokoke, ameokoka. Kama ulikuwa unaombea uwe na gari, una gari. Kama ulikuwa unaombea uwe na nyumba, una nyumba. Biashara yako inaenda vizuri, mambo yako yafanya jamani, yamenyoka. Hata mtu akisema kweli huyu mtu Mungu afanye jamani, amembariki. Kuna kitu kimoja kinakunyemelea, kinaitwa kusahau. Ndio Biblia inasema kwamba angalia, be careful. Ile tafsiri ninayoipenda haipo kwa sababu yenyewe ipo tu kwenye Agano Jipya. Pastor, una tafsiri ya neno hapo? Okay, hebu tusome tafsiri ya neno. Mstari wa 14, mstari wa 14 tu, haya mengine wanafikiri. Anzia tu mstari wa 11 mpaka 14.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 14. Basi moyo wenu usiwe na kiburi.
Pastor, sikiza kwanza kidogo kwa sababu uko hapa karibu na nani hapa. Ehe, namna hiyo ndio iko sawa sasa, endelee.
Basi moyo wenu usiwe na kiburi,
Sasa moyo wenu msiwe na kiburi
mkamsahau Bwana Mungu
mkamsahau Bwana Mungu
wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri,
aliyewatoa katika nchi ya Misri. Yaani kuna sehemu huyu mtu alitolewa, halafu kwa sababu ya maisha mazuri utumwa hakuna tena. Hakuna tena kwamba wewe amka wewe. Tena anaamshwa wakati mwingine kwa kiboko na teke, tangulia uko mbele, acha uzembe hapa. Haya maisha tena nini hayapo tena.
na kuwatoa katika nchi ya utumwa.
Aha.
Mstari wa 14 umeisha.
Basi moyo wenu usiwe na kiburi,
Moyo wako usiwe na kiburi ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, toka katika nchi ya utumwa.
mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, kutoka nchi ya utumwa.
Umemaliza mstari wa 14? Haijaweza mpaka mstari wa 14.
Wa 14 nimesoma peke yake.
11 mpaka 14.
Okay. Mstari wa 11 Biblia inasema, jihadharini
Jihadharini,
msimsahau Bwana Mungu wenu,
msimsahau Bwana Mungu
mkashindwa kushika maagizo yake ya sheria.
mkashindwa. Sikiliza, katika kusahau kuna kushindwa. Mwambie jirani yako, unapoona jambo fulani la kushinda,
Unapoona jambo fulani na kushinda,
angalia isije ukawa umesahau.
angalia usije kuwa umesahau.
Au niseme vizuri, angalia usije ukawa umejisahau. Ngoja niseme vizuri, angalia usije ukawa umejisahaulisha. Japo kwa matokeo ni mamoja, lakini mtu anaweza akasahau, mtu akaamua kujisahau, yani akaamua kujisahaulisha. Au mtu akafanya jamani, akasahaulishwa. Yani kuna mwingine unamzungumzia, unamwona mtu yuko kila wakati kwa nini? Yuko tu hivi kila akikumbuka kitu fulani, analipuka. Kwa hiyo wewe unaamua kumshindilia mambo tu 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 ili umfanye jamani, umsahaulishe. Jambo jema, lakini kuna wakati mwingine hata kuna mambo fulani katika maisha yako huwa yanakuja ili yakusahaulishe mambo yako mazuri. Sasa Biblia inasema kwamba angalia usije ukamsahau, jihadhari msije mkamsahau Bwana Mungu wenu. Kwa kufanyaje jamani?
Kwa kushindwa kushika maagizo yake na sheria na amri zake ambazo nazowapa leo.
Kwa kushindwa kushika na sheria na amri zake mnazopewa leo.
Angalia wakati utakapokuwa umekula na kushiba,
Uwe mwangalifu sana utakapokuwa umekula na kushiba. Yaani mtu anakula kwanza alafu anashiba.
kajenga nyumba nzuri na kukaa humo,
Ukajenga nyumba nzuri, ukakaa humo na mambo yako yakakunyokea.
na wakati wa makundi yenu ya ng'ombe, mbuzi, kondoo watakapoongezeka, na fedha na dhahabu yenu itakapoongezeka, na vyote mlivyo navyo vitakapoongezeka.
Na vyote vinavyotakavyoongezeka. Hebu muulize jirani yako, kuna jambo lolote katika maisha yako limeongezeka?
Jambo lote kama shaka ongezeka.
Kuna kitu kinaitwa kusahau kinakufuatilia ili usikumbuke. Kama ulikuwa mwombaji unasahau kuomba, kwa sababu kuna kitu kwa jamani kiko nini? Kiko vizuri. Kama ulikuwa mwepesi kuja kanisani unasahau. Kwani wewe sio shahidi? Ulipokuwa huna kazi ulikuwa unakuja kanisani. Baada ya kazi kuchanganyia unasema siku hizi mchungaji niko nini? Busy. Umesahau ulikotoka. Mdogo mdogo unafanya jamani? Unasahau. Ukiona umesahau utakuwa na visingizio. Unajua siku hizi foleni. Mwanzoni foleni hazikuwepo, ila sasa hizi foleni zipo. Umesahau wewe. Sema tu vizuri, sema tu vizuri mpendwa, acha mwambie jirani yako acha visingizio. Umesahau. Mtu alikuwa na huduma yake nzuri akaolewa. Alafu sasa, siku hizi mama niko busy, si unajua tena mme atunzwe. Umesahau wewe. Umesahau Mungu alipo kutoa. Angalia usije ukajisahau. Basi kama wewe hujisahau, umesahaulishwa. Tubadilishe kidogo, angalia usije ukasahaulishwa. Mtu mmoja anasema amen. Sasa tumesoma katika kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 9. Mstari wa 8 na mstari wa 9 tumesoma maneno fulani. Mama mchungaji Madu, hebu tusomee kutoka kwenye TKU. Lina, Petro wa pili sura ya kwanza na yule mstari wa 8 na wa 9.
Ikiwa mambo haya yote yatakaa ndani yenu na kukua,
Anasema ikiwa mambo yote hayo yakikaa ndani yenu na kukua,
Mtazaa matunda mazuri,
Mtazaa matunda mazuri
yakiwa ni matokeo ya ninyi kumjua Bwana Yesu.
yakiwa ni matokeo ya nyinyi kumjua Bwana. Yaani wewe unapomjua Bwana Yesu, kuna mambo fulani yanatakiwa yawepo ndani yako, eh?
Lakini wasiokuwa na sifa hizi,
Lakini wasifa hawaoni,
lakini wale wasiokuwa na sifa hizi ndani yao na wasiyeona hawataweza
eh? Wanasema watu hao ni wasioona,
kuona kwa uwazi
hawawezi kuona kwa uwazi
yale walionayo.
yale walionayo.
Wamesahau kuwa dhambi zao ziliondolewa.
Wamesahau ya kwamba huko nyuma wao walikuwa watu wa jinsi gani, na kutokea kwenye hiyo kurubushari wakawa Mungu akamkutengeneza. Shughuli hii iliwapata Israeli, shughuli hii inalipata leo. Kanisa ya leo kinachosumbuliwa nacho ni kusahau. Je, wewe ni miongoni mwa wale wanaosahau? Anasema hivi, mambo hayo yakiwa kwenu, yapi hayo? Mwalimu wa shule ya Jumapili alitusaidia sana wiki iliyopita, lakini kwa sababu unasahau tulifundishwa nini? Kwa sababu unafanya jamani, unasahau au unakumbuka? Sahau. Ukihubiriwa unafanya jamani, unasahau. Kwa sababu nini? Akili yako imejaza nini? Mambo mengi, unasahau au unakumbuka? Haya, kwa hiyo kumbe niko sahihi. Kwa hiyo Mungu alipozungumza kusahau sahau. Unajua kusahau, ukisahau sana unakuwa ni tatizo. Halafu ukisahau kila kitu unakuwa na ugonjwa unaitwa ugonjwa kumbukumbu. Muulize jirani yako, umefikia ili tukuombee ili ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu usiwepo. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ile mstari wa 7 ndio unazungumzia mambo ambayo mwalimu wa shule ya Jumapili hapa alitufundisha. Wale waliokuwa kule darasa la kule yani mko huru. Ile waliokuwa humu wakasikiliza wamesahau. Haya, kwa sababu hiyo kazi mnajipa wenyewe, someni wenyewe. Haya. Mchungaji hata usiwasomee, mpe mtu mmoja huku mic asome, kwa sababu hawa walisahau. Kwa nini watupe kazi ya kusahau? Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 5 anasema hivi, naam, na kwa sababu hiyo mkijitahidi sana. Maana kujitahidi kuna tatizo, maana kujitahidi kwamba kuna kikwamo, maana kujitahidi kwamba kuna kitu ambacho kinachokuzuia. Kujitahidi maana kuna jambo ambalo huwezi tena ukaendelea usipojitahidi. Kuna kizingiti, kuna kizuizi, kuna kitu kinapambana na wewe, kuna kitu kinataka kukutoa kwenye reli. Biblia inasema kwamba na kwa upande wako, sio upande wa Mungu, upande wako ukijitahidi sana. Kujitahidi sana katika nini? Kwa upande wenu, katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu tieni maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi utauwa, na katika utauwa upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Sasa sema, maana mambo haya yakijaa kwenu yanawafanya ni kuwa sio wastaarifu. Ila mambo haya yanapokuwa hayapo, hayo tuliyoyasoma hayo yanakufanya wewe kuwa mtu uliyesahau ulikotoka. Sasa ni swala la kujiuliza ndani yako, je, katika maisha yangu imani ya kweli ipo ndani yangu? Iko imani? Imani bado ipo ndani yangu? Ni rahisi kusema hivi, lakini ungekuwa unahudhuria siku ya Jumanne ungejua kwamba yawezekana unatembea na imani zilizokufa. Ila kwa sababu umesahau kwamba Jumanne huwa tunakusanyika hapa, yaani umesahau Jumanne huwa tunakusanyika hapa.
Umejisahaulisha kana kwamba Jumanne hakuna nini ibada. Pamoja na juhudi zote za wazee wa kanisa hapo wazamu kutangaza, jamani, Jumanne tunakutana mahali hapa kufanyaje jamani, kujifunza neno la Mungu. Lakini wewe umefanyaje jamani? Umejisahaulisha kana kwamba hiyo Jumanne haipo. Yaani kama ndani yako Jumanne wewe unakumbuka, unafanya juhudi lakini kazi inakubana, unafanya juhudi lakini kuna sehemu foleni inakubana, hiyo ni kitu kingine. Lakini kama umejisahaulisha kwa sababu kuna foleni, kama umejisahaulisha kwa sababu kuna kazi fulani unaifanya, ukaamua kujisahaulisha, hiyo ni kujisahaulisha. Kwa hiyo ungekuwepo basi siku ya Jumanne usingekimbilia kusema na mimi nina imani, kwa sababu tumegundua ya kwamba watu wanatembea lakini hawana nini jamani, imani zao zimekufa, hazifanyi kazi kabisa. Kwa sema katika imani yenu tia wema, katika wema wako maarifa, katika maarifa yako saburi, katika saburi yako kiasi, katika kiasi chako weka upendano wa ndugu, katika upendano wa ndugu anasema weka na upendo. Anasema mambo hayo yote manane hayo yakiwa kwako yanakufanya wewe usiwe msahaulifu kwa habari ya mambo yote yanamuhusu Mungu. Mtu mmoja anasema amen. Unasahau nini na unakumbuka nini? Shetani hutumia kusahau kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale yaliyo mema, yale ambayo yanamletea Mungu utukufu, unayasahau. Mungu hutumia kusahau yale ambayo ni mabaya, anayasahau. Anasema anapomsamehe mtu hakumbuki kabisa. Wewe uko upande gani? Unafanya kazi upande gani, mtu wa Mungu? Ni nini unasahau na ni nini unakumbuka? Maana kinyume cha kusahau ni kukumbuka. Ni mambo gani kila mara unapoyaona unayakumbuka? Na ni mambo gani yaliyotokea katika maisha yako umeyasahau? Kuna mtu mmoja akafanya jambo zuri sana katika maisha ya mtu, akasema, kwa kweli mpendwa, kwa jambo hili uliolifanya sitakusahau. Hiyo ni nzuri, eh? Kuna mtu mmoja akafanya jambo moja baya sana katika maisha ya mtu, akasema, kwa kweli mpendwa, kwa jambo hili uliolifanya sitakusahau, hata sitakaa nisahau huu ubaya ulionifanyia, sitakaa nisahau. Ni tabia ya Mungu hiyo. Unakumbuka mambo gani? Je, hiyo ya kufanyiwa baya ukasema kwa kweli kwa jambo hili sitakaa nisahau, je, ni tabia ya Mungu au ni tabia kutoka kwa muovu ya kulikuza jambo ambalo ni baya na wema wowote unakuwa haupo unaofanya katika maisha? Na watu wakati mwingine wanakwenda mbele za Mungu kumlaumu sawasawa na wana Israeli walivyokuwa wanakwenda. Walisawa wana Israeli kwamba hawa jamaa walikuwa utumwani, Mungu aliwatoa hawa jamaa, Mungu aliwavukisha bahari ya Shamu wakapita pakavu, halafu adui zao wakaangamia. Walisahau hayo yote, wakakumbuka shida walizokuwa nazo, wakakumbuka matatizo waliokuwa nayo, wakaona wema wote wa Mungu na miujiza yote ya Mungu haina maana, bali ile shida iliyosimama mbele zao. Na ndivyo ambavyo tulivyo, tunakwenda mbele za Mungu sio watu wenye shukrani mbele zake, na kumwambia Bwana, najua hata huyu jamaa ng'ang'anie muda gani ataondoka, kwa sababu ndio wewe ulionifanyia moja, ndio wewe siku moja nilikuwa nimekwama, lakini Mungu ukanitendea muujiza, ukasababisha wokovu katika maisha yangu, ukatengeneza njia pasipokuwa na njia, ukatoa maji katika mwamba, ukatoa maji jangwani. Leo ninakuamini Mungu usiyeshindwa. Ninakuamini Mungu ambaye hauwezi kubadilika katika maisha yangu. Kama wewe Mungu ndio uliyefanya haya, haya uliyoyafanya sitayasahau, Bali haya mabaya yaliyopo sasa hivi yatapita na mimi nitaonekana kuwa ni mshindi. Haleluya, haleluya. Unakumbukaga nini katika maisha yako? Unasahau nini katika maisha yako? Asubuhi ya leo ninayo taarifa kwako. Yasahau mabaya, kumbuka mema.
Amen.
Usimsahau Mungu wako. Unajua amekutoa wapi. Kila mtu anayo siri ambako Mungu alimtoa. Kila mtu anayo maisha ambayo alikuwa karibu na Mungu. Mbona umeacha? Mbona umesahau? Mbona umekuwa mtu wa visingizio? Unajua nafsi yako inakusuta, moyo wako unakuambia hivyo ulivyo sasa hivi hakutakiwa kuwa hivyo, lakini umejisahaulisha. Mungu anamtumia Musa, anawakumbusha hawa watu, angalieni msije mkajisahau, kwa sababu there is a possibility, kuna uwezekano wa mtu kusahau, kuna uwezekano wa mtu kusahaulishwa, kuna uwezekano wa mtu kujisahaulisha. Kwa hiyo anawaambia uiangalie nafsi yako, uilinde sana roho yako, kwa sababu kusahau huwa kunapiga kote kwenye nafsi na kwenye roho ya mtu. Simama kwa miguu yako, hebu iangalie maisha yako. Ni mambo gani mema umeyasahau? Ni tabia gani njema umezisahau? Ni mwelekeo gani ambao ulikuwa unakwenda lakini sasa hivi umeusahau? Ni bidii gani uliyokuwa nayo lakini sasa hivi umeisahau? Ulikuwa ukijibidisha katika nini lakini sasa hivi umesahau, umesahau. Bwana akusaidie asubuhi ya leo usahau yaliyo sahihi, yanayopaswa kusahaulika ndio yasahaulike. Mbona wewe umeruhusu shetani amegeuza yale yenye kupendeza, yale yenye kumfurahisha Mungu, yale yenye kumtukuza Mungu ndio ambayo shetani ameyaweka kwako ukayasahau. Ameweka kusahau ile tabia uliyokuwa nayo, ile huduma ambayo ilikuwa inawaka ndani yako, mbona umeisahau? Mbona umeacha? Kama ulisema hujasahau, mbona umeacha? Maana kuacha ni dalili ya kusahau. Mbona mwanzoni pamoja na ugumu wote, lakini ulikuwa unang'ang'ana? Kifupi, umesahau. Asubuhi ya leo tunataka Mungu atusaidie. Huyu adui ambaye amekuwa akitufuatilia katika maisha yetu akusahau, asiwe na nguvu katika maisha yetu. Unajua watu wote ambao Biblia inasema kwamba adui yako unafanya jamani, unamwombea eh? Si ndio? Eh? Halafu wanaokuudhi unafanya jamani, unawabariki eh? Si ndivyo inavyosema Biblia? Mbona sasa hivi tunakimbilia kwenye kuwaua maadui zetu? Wewe umesahau, wewe umesahau kwamba bila Yusufu kuchukiwa na ndugu zake asingekuwa waziri mkuu tunaoimba leo. Tunasahau ya kwamba bila Yusufu kusingiziwa na mke wa Potifa kusingekuwa na muunganiko wa kukutana na ule bwana mkubwa chef, kukutana na mtu ambaye alikuwa akimhudumia Farao kwa habari ya vinywaji. Tunasahau ya kwamba huyo adui yako ndio ambaye anakuchangamsha. Unataka umuue ili tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu hakuna milima. Lakini Biblia inasema kwa Yesu kuna kupanda na kuinuka.
Umesahau tu, mtu wa Mungu. Una sababu ya kumua adui yako, kwa sababu adui yako anakukumbusha ya kwamba kuna Mungu unaweza ukamwendea. Mungu aliwaacha mataifa fulani kwa makusudi ili waendelee kuwachokonoa chokonoa Israeli, ili kusudi hao ambao hawakujua vita vya jangwani wajifunze. Kwa hiyo Mungu kuna mambo fulani katika maisha yako huwa anayaacha kwa makusudi, kwa sababu una tabia moja ngumu ya kusahau. Huhitaji mtu wa Mungu kusahau kwa habari ya Mungu. Huhitaji mtu wa Mungu kuwa na usahaulifu wa makusudi kwa habari ya mambo ya Mungu. Usisahau mpendwa, usisahau mpendwa, usisahau mpendwa, usisahau asubuhi ya leo. Kusahau kusitajwa katika maisha yako kwenye upande wa mambo ambayo yanakuletea matatizo. Sahau kwa habari ya mabaya. Mwombe Mungu akupe kusahau kwa habari ya mambo mabaya, kwa habari ya mambo yote uliyofanyiwa ambayo hayafai. Mwombe Mungu akusahaulishe hayo, lakini kwa habari yake, kwa habari ya shuhuda zake, kwa habari ya ukuu wake, kwa habari ya mambo Mungu amefanya katika maisha yako, kwa Mungu jinsi alivyokuinua, jinsi alivyokutoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mwambie Bwana, sihitaji kusahau, maana mimi mwenyewe nimeyaona, mimi mwenyewe nimeyashiriki. Kwa nini niyasahau? Kwa nini niruhusu shetani anisahaulishe, anikumbushe mabaya tu, anikumbushe tabu tu, anikumbushe shida tu? Hapana, ninaye Mungu. Haleluya, usiyeshindwa. Haleluya. Isha kakaramarema shikokoribarama isha kakaramakeka kikorabarama shiko yeso kokorebarama kapa isokokorebarama shikikarama isokokoribarama.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu
Inua mikono yako, mwambie unaye Mungu.
usiyeshindwa,
Kwa nini unasahau? Kwa nini unajisahaulisha?
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Why? Kwa nini unamsahau Mungu kiasi hicho?
wewe ni Mungu
Kwa nini unaishi kama mtu ambaye hana matumaini? Kwa nini unaisahau safari yako? Kwa nini uisahau safari yako?
usiyeshindwa, Sata, usiyeshindwa,
Kwa nini unajisahaulisha kana kwamba wewe ni wa dunia hii? Kwa nini unasahau?
wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Kwa nini unasahau? Kwa nini unamsahau Mungu wako? Kwa nini unaiga dunia na kumsahau Mungu? Shika. Tunaye Mungu asiyeshindwa.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Tunaye Mungu asiyeshindwa. Kwa nini usahau? Shikakabarama, shikakarama mama, shikakarama mama, shikokoribarama kika, Yesu kokoribarama, yakakarabaribaraba, Yesu kokoribaraba, ishokokoribaraba, paparana makaka,
Imba usiyeshindwa, usiye Bwana wangu Mungu usiyeshindwa, ulinivusha jana na leo Bwana,
ikakarabaraba, isokokoribaraba, isokokoribaraba, isakakarabaraba, ikokoribaraba, korebaraba, isokokoribaraba, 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 kakarabaraba, isokokoribaraba, isakakarabaraba, babaraba shikoko, babaraba shiko, isokokoreba, ikakarabaraba, ikakarabaraba, korebaraba, ikakarabaraba, ikakarabaraba,
usiye hata sasa unaweza, Mungu wa milele, usiyeshindwa, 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 hata sasa unaweza Bwana. Wewe ni Mungu, unaweza kuniponya, usiyeshindwa, unaweza kunibariki tena, usiyeshindwa, uliniponya jana Bwana, usiyeshindwa, unaweza kuniponya leo tena.
isokokorebaraba, karebaraba, kakarebaraba,
Mimi sijasahau ulinitendea wema jana, usiyeshindwa, unaweza kusonga mbele tena Bwana, usiyeshindwa, wewe ni Bwana wangu, ni Mungu wangu, ulinitetea jana, utanitetea leo na kesho tena Bwana,
karabaraba, isokorebaraba, baraba,
Machozi yangu jana, utanifuta na leo. Ni Mungu wa milele Bwana, ulinipa watoto Bwana wangu Yesu, utanipa tena leo, utanipa Bwana wangu. Sijasahau umetenda, sijasahau ulikonitoa Bwana wangu, utanipeleka tena mbele zaidi na zaidi Bwana, zaidi zaidi na zaidi, usiyeshindwa Bwana,